Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Nimetoka kukuletea story kwamba Harmonize bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumnunulia ameweza kuposti video ambayo inaonyesha kamnunulia Kajala gari aina ya Range Rover, na Harmonize bwana akawa ameshusha pale ujumbe mzito kwelikweli kwenda kwa Kajala Masanja, na ujumbe huo ulikuwa unahusu Harmonize kusamehewa kwa mabaya yote ambayo alimfanyia Kajala, vile vile familia ya Kajala Masanja, kwamba bwana, nilikosea familia yako na wewe mwenyewe pia, so I'm so sorry. Kupitia hii gari naomba wacha nikusomee kabisa ili nisibahatishe bahatisha maneno, alafu tuje tuangalie ni kitu gani ambacho kakisema Mange Kimambi kuhusu hii gari. Mange Kimambi katoboa siri nzito sana. By the way ni kwamba Harmonize alichokisema ni kwamba hata kama zingekuwa Kajala 1 mpaka 10, yani hizo gari ziwe 10, anasema kwamba haziwezi kufuta maumivu niliyokusababishia wewe pamoja na familia yako, haziwezi badili chochote tulichopitia na wala haziwezi kuwa sababu ya kurudiana, ila hili moja inaeleza majuto yote niliyokufanyia. Anasema ninachoomba kwako ni msamaha wa dhati wa moyo wako. Anasema Frida, wewe ni mtu wa Mungu sana, unasali pia, bila shaka unatambua hakuna mkamilifu. Anasema kwamba hutokuja kuanza upya mama, you know me better, come back. Usisahau mimi ni mtoto wa masikini mwenzio. Anasema nina familia, wajomba, shangazi na wadogo zangu pia kibao tu maskini ambao nikifa leo ndio watakao nizika. Anasema ila nimeona wewe ndo unastahili hichi kidogo changu. Natamani ujue kwamba nakupenda sana. Narudia tena nisamee na unipatie nafasi ya mwisho. I love you Kajala, take me back. Nakumbuka kuna siku ulishawahi kuniambia hii ni moja ya gari ya ndoto yako. Please take it from me. I love you Kajala. Thanks my brother. Royal's dad. Samahani sana kwa usumbufu. Sasa baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hiyo video ya hiyo gari, alafu anakuja na kusema kwamba Harmonize kumnunulia Kajala Range tumepigwa. Anasema kwamba ila Harmonize anaboa sana, yani kamzidi hata Diamond kwa masifa ya uongo. Anasema hiyo picha ni demu wa Jembe ni Jembe kwenye background. Anasema kwamba ndo gari Harmonize anajifanya kamnunulia Kajala. Hii gari ni ya demu wa Jembe ni Jembe, yule manager wa Harmonize. Anasema yule dada wa Kikenya. Yani maanake huyu Jembe ni Jembe ana mwanamke fulani, ana demu wa Kikenya. So anadai ndo mwenye hiyo gari. Anasema kwamba na leo huyu dada alikuwa nayo saluni. Mnaona hapo mbele hiyo neno Range iliyofutika futika, hiyo gari ni ya huyo dada, ndo ikogo hivyo hivyo imefutwa, imefutika hapo mbele. Baada ya demu wa Jembe ni Jembe kutoka saluni, ndo gari ikapelekwa kwa Harmonize kuwekewa hizo plate number. Hasa kwamba ingieni kwenye akaunti ya Instagram ya huyo demu wa Jembe ni Jembe, utaikuta hiyo gari. So Mange Kimambi yeye anasema kwamba Harmonize katupiga na hiyo gari si ya Kajala. Hiyo gari hajanunua Harmonize bali ni ya demu wa Jembe ni Jembe. Sasa kwamba sasa mnalia nini? Si wao nyie inawahusu nini? Kwa sababu kwamba kwani Harmonize hana uwezo wa kununua hiyo gari? Kwa sababu kwamba du, kumbe Harmonize ni msanii ambaye ni tapeli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba, anasema kwamba Mange Kimambi wakati mwingine tulia kwanza, hata kama hakuna kitu cha uhakika kwamba hata kama hakuna kitu cha uhakika basi usipotoshe, maana kweli inaweza kuwa sio gari ya kwamba kweli inaweza kuwa hata ni gari ya Mojei kama kainunua, kwamba inaweza kuwa ni gari ya Mojei, je kama kainunua, labda alikuwa anamaanisha Mo Dewji, au sio? Kwamba kweli inaweza kuwa hata ni gari ya Mo Dewji, je kama kainunua. Anasema relax kwanza. Pia kuhusu views za Konde Boy, sio kwamba kanunua, hizo ndo issue zangu. So kama unataka nikufafanulia ni check, nikupe mwongozo, wala hajanunua, ila uliza uelekezwe. Na ndo maana Diamond Platnumz alikuwa akiongea kwa kujiamini, kwa sababu ni kweli kabisa hawawezi kununua views, ila ukitaka kujua uliza uelekezwe. So huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi asiwe na pressure sana ya kuanika vitu, kwa sababu sometime huyu hapa anasema gari pia inaweza ikawa hata ni ya Mo Dewji, lakini je kama Harmonize kanunua, kwa sababu kwamba ndo kashamnunulia na ndo ya Kajala for now, kwa sababu kwamba pap kwamba pua pua pua, nasema kwamba ndo inawezekana kuwa ni ya mke wa Jembe Jembe, ila kamuuzia, so acha kwanza tuone. Kwa sababu kwamba Mange, nimelipia usajili wangu naisha kesho, nimelipia tarehe haibadiliki, nifanyeje? Okay, kwa sababu kwamba inawezekana kamuuzia, sasa huyo demu atakubali gari yake ifanyiwe hivyo, alafu dada binafsi nahisi hupendi kabisa hawa watu warudiane, kuna design unaweka ugumu fulani hivi. Kwa sababu kwamba Mange unasikiliza kila anayekudm. Harmonize anachukiwa na timu ya pili, tulia kabla hujaposti. Uliwahi kukurupuka eti Rolls Royce ya Mondi ni fake. Mada zile zingine kwamba mada zile zingine uba. Anasema don't be a hater, acha vijana watafute hela zao. Mwingine akaja akasema kwamba du, kweli bwana. Umesema kwamba wewe naye sasa unaonekana ni timu ya pili, kwamba wewe naye sasa timu ya pili imeingilianaje hapa? Anasema alafu huwa kurupuki kwenye habari zake. Mara nyingi waga ana check kwanza uchunguzi alafu ndo anakuja nayo. So ni kitu ambacho kakiandika Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram. Hapa naona pia kwa Harmonize comment za watu ni nyingi, hasa kwamba Harmonize wewe kibamia, mbona unalialia sana? Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba da, if I could be me, alafu tu akaweka emoji za kucheka kwamba bwana laiti kama ningelikuwa ni mimi, kwa sababu kwamba mimi ningemsamehe bila shuruti, kwa sababu kwamba chapo kwa haraka, kwa sababu kwamba acha tamaa dogo janja, kwa sababu kwamba we utamani hapo, we kuwa serious bwana, gari hiyo eti, kwa sababu kwamba usingesubiri hata sekunde kusoma hayo maelezo, kikubwa gari lina jina lako. Umeingia sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba I will be okay, you will be okay brother, kama she is yours she will be yours, if she doesn't come back she isn't meant for you. Anasema kwamba we love you Harmonize. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.